Leo nataka tuone kuhusu the four stages of salvation, hatua nne muhimu sana za wokovu na ambazo ni za kila Mkristo, kila believer yeyote mwaminio. Na hizi hatua nne ni naweza ziita pia the tenses of salvation, ni zile nyakati za wokovu, nyakati za wokovu. Na Mungu ni mwema kwa sababu the tenses of salvation is godly given. First of all, salvation. What is salvation? In Hebrew and Greek, soteria, praise God. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kukombolewa ama kuwekwa salama, kulindwa, kuhifadhiwa, kuwekwa katika mahali palipo sawa. Wokovu inasimamia mambo mengi sana, lina uzito mwingi mwingi sana. Na kwa hivyo the Bible is all about salvation. The Bible from Genesis to Revelation is all about salvation. It is a love song about salvation of God to humankind, to you and me. Praise God. It is a love song about salvation of God to you and me. It's all about God reaching you and me. Praise the name of the living God. Kwa hivyo don't be confused. Wokovu umeanzishwa na Mungu. Wokovu ni the originality, the way it is originated, it is from God. Yeah, in Hebrew or Greek it is called soteria, meaning safety, preservation. And that is the word I was looking for, preserving, the preservation, yani ile kuhifadhi, unahifadhi, Kuweka mtu mahali pa salama ili ya kwamba au utamchomoa wakati ukifika, utamuondoa pale wakati ukifika. Preservation means you are in a certain mess and anytime that mess can get you, but I'm preserving you there so that a time will come I'll remove you, nitakuondoa. For example, when we preserve, tunahifadhi nini? Tunahifadhi nyama, samaki, we preserve them. We call it the process of preservation or the methods of preservation. We use them. So using salt, using smoke, using all those. The same case in salvation. Salvation is just as a preservation. Is a place ambapo mwanadamu mtu anahifadhiwa na Mungu. So the Hebrew word soteria, of course, ndio salvation, na ni meaning safety or preservation. And also healing, yeah, and soundness. Praise the name of the Lord. So salvation is the great inclusive word of the gospel. Yeah, the Bible is all about the gospel from Genesis to Revelation. What is the gospel? 1 Corinthians 1 verse 18 is about Jesus Christ, the cross of Jesus Christ. Ni kuhusu msalaba wa Kristo Yesu. Hiyo ndiyo injili kuanzia Genesis mpaka Revelation. So I started by this statement ya kwamba the Bible is all about the love song of God about salvation of mankind, you and me. And therefore, being the message of the cross, the gospel, Jesus Christ going to the cross, dying and then resurrecting and not dying anymore, but living forever, glorified as now God the Son. Kwa hivyo harudi tena kufa. That is all it is in the Bible. Na kwa hivyo it is a message for who? For all those that will believe. Therefore salvation ni ya Mungu, ni Mungu ameipangilia. Na ndio maana katika Revelation chapter 7 verse 10 inasema ya kwamba kukawa na kundi kubwa sana la watu, a great multitude of men who are clothed in white robes, wamevalia mavazi meupe. And then malaika wamezunguka kiti cha enzi pamoja na wale elders, the 24 elders and the four beasts. They were circled and encircled by the angels. And what was the music there? The music was, salvation belongs to our God who sits upon the throne and unto the Lamb. Salvation belongs to God. Wokovu si wa mwanadamu. Unajua kwa mitandao watu wengine unasikia mitandaoni unaweza cheka sana. Mtu akiongea kuhusu wokovu ni kana kwamba ni wake ama ni wa baba yao ama ni wa nyumba yao wa ukoo. Hapana. Yaani akiongelea vile ambavyo mambo ambayo hata hayajui hayafahamu. But salvation belongs to God. Salvation, wokovu ni wa Mungu. Sijui Kiswahili nasema namna gani pale, wacha nione. Revelations chapter 7 verse 10. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 Mstari wa 10, maandiko yanasema namna gani? Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Praise the name of the Lord. Nani hao? Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa, kila kabila na jamaa na kila lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Kilio chao ni nini? Wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And immediately hearing this, malaika wakainama, kumaanisha ya kwamba wameweka muhuri. Hiyo maneno ni kweli. Wokovu ni wa Mungu Baba na mwana kondoo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana wokovu una Mungu. Salvation is in the hands of God, not in the hands of people, not in the hands of any person. Hakuna mikononi mwa mchungaji yeyote, mwa prophet yeyote, mwa mwinjilisti yeyote, anybody, that great servant, it doesn't matter. The salvation is not in the hands of man. Praise the name of the living God. Salvation comes from the Lord. It belongs to God. 1 Corinthians chapter 1 verse 18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, mbali kwetu sisi tunaookolewa na ni nguvu za Mungu. Salvation is the power of God. It's not about man. Wokovu ni nguvu za Mungu, si nguvu za mwanadamu, si uweza wa mwanadamu, si vile ambavyo mtu aliye na bidii, hapana, ama mtu ambavyo amewekwa na mapesa mengi, the whole world, ni billionaire, the richest man in the world. No, it's not about money. It's not about strength. It's not about being well known. Wokovu ni nguvu za Mungu. Praise the name of the Lord. Therefore, the whole Bible is all about the power of God. Hallelujah. Therefore, in Romans chapter 1 verse 16, ambayo inaambatana pamoja na hiyo 1 Corinthians 1:18, Biblia inasema namna gani? Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uuletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Praise the name of the living God. Yes, what is salvation? Sionei haya Injili kwa sababu ni uweza wa Mungu. It is the power of God. Yes, it is the power of God unto salvation to everyone that believes. To everyone that believes. Lakini yeye ambaye hajaokoka, yule ambaye haamini, it is just something else, the talk of any town. It is the subject of any newspaper. It is the story of any storyteller. No. To those that believe, it is not like that. It is the power of God. Salvation. Therefore, God desires ya kwamba mtu akaokoka, akakaa katika wokovu na akawa na wokovu huo wake na nguvu zake. Praise the name of the living God. So, being that it is the power of God, na Mungu anataka iwe hivyo kwetu, anataka basi tufanye namna gani, tuelewe namna gani. Ni vizuri kuelewa wokovu ni nini na kuelewa wokovu ambao tunauamini, ambao tulio ndani yake. Yes, where it comes from, where it is going, what it is now and where it is going. Praise the name of the living God. Ni vizuri kujua chochote ambacho kinakuja maishani mwako, ni vizuri kukijua namna hiyo. What it is, where is it coming from? Eh? Where did it come from? What is it? Where did it come from? How is it now? Where is it taking me? Those four questions are very important. Na ndizo zinatupatia the tenses, the four stages ama the four stages ambazo ni za wokovu. Number one ni kwamba salvation is a past event ama is something that has already been done. Tense number one is past tense. Salvation in past tense si vile ambavyo unaweza chukulia hilo neno tu ati mambo yaliyopita, ati ya kwamba kwa hiyo ni jambo lililopita, yaliyopita si ndwele tugange yajao. No, it's something that has already been done. Hebrews chapter 10 verse 14, Christ completed that act. That is the past that I'm talking about. The salvation is ya kwamba imeshafanyika, ya kwamba mwanadamu sasa amefunguliwa nafasi ya wokovu. It is a past tense thing now. Praise the name of the living God.
Sasa hakuna wakati mwingine tena wa kukimbia kwenda kutafuta vile ambavyo utapata wokovu ama wokovu utauanza namna gani mahali pengine. Ni mbuzi itachinjwa ama ni ng'ombe itachinjwa ama ni mtoe mtoto wangu wa kwanza ama ni, by the way, kutoa mtoto ama kutoa nini wao, hiyo ni uuaji, ni murdering. It is murdering, and the devil is the cultivator and the worker and the fabricator and the networker and everything about murdering. Hate it. Praise the name of the Lord. Yes. Kwa hivyo usikubali kuingia katika ufalme wa giza kuutumikia, maana watakuonyesha jinsi ya kuua mama yako, baba yako, mtoto wenu, ndugu yenu, kaka yenu, wherever. In the name of Jesus Christ, I rebuke that spirit in your family, isije ikaingia hata kwetu familia. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo, isiwe kuna mtu yeyote ambaye ataingia katika hiyo udanganyifu wa shetani, ili ya kwamba unajua anadanganya, anadanganyiriria, danganyiriria, pulling, kutupia watu kama tumaini ili wakuje, akuje na kupatia milioni mamilioni, utaendesha gari ile mzuri, nyumba ile mzuri kabisa, kila kitu kizuri, you live maisha ya kifahari, mabring mabring. Kwanza tuanze kuona mpaka umevaa mapete huku za dhahabu na mavipuli, sijui ni vipuli ama ni bangili, na vipuli mapua na shanga za dhahabu, kila nguo zako zinakaa mashaini shaini, umeshatajirika. Lakini kinachodimandiwa baada ya hiyo, kinachotakikana baada ya hiyo ndicho kinakushangaza. Lazima utoe, ulipe, ulipie hizo vitu. Praise the name of the living God. But now there is no other sacrifice that remains ya kuleta wokovu kwa mwanadamu. Praise the name of the Lord. There is no other, nothing that remains. Amen. Kwa hivyo yeyote ambaye anajaribu kukuandaa ili ya kwamba kama vile mama mmoja na ni wa kanisa sema ya kwamba oh, mama fulani, unajua nini? Sisi hatujashinda hapa tukiombaomba. Saa zote kila kitu ni maombi, kila kitu ni maombi. Hapana. Vitu zingine unaenda kwa wazee, sijui unachinja kondoo ama ni unapeleka sijui kondoo mbili, wanachinja na mwaga damu, alafu unapeleka na kreti mbili ya pombe, sijui ni muratina ama ni nini. Shindwe katika jina la Yesu. Kiu nĩ kĩroho kĩũru gĩtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na kimeuzingira watu wenye wameongea hiyo lugha pale mlimani. Mlimani ambapo Yesu Kristo anafaa kuwa anaabudiwa. Sasa inabadilishwa kuwa mlima ya kuabudu shetani. It is not going to be so in the name of Jesus Christ. Salvation kwa mtu yeyote yule, it is only by the blood of Jesus Christ, the sacrifice that was given on the cross. Amen. No one else can give you salvation. Nothing else can give you salvation. It is already done. It is a past tense. Hausitafute mahali pengine, tafuta kwa Yesu vile ambavyo ilitendeka. Praise the name of the Lord. Usitafute kwa mali, usitafute kwa vitu, usitafute kwa damu ya wanadamu, ya kondoo, ya nini, usitafute huko. It is a past thing. Hebrews chapter 10 verse 14. For by one offering he has perfected forever them that are sanctified. Sikia. By one sacrifice or for by one offering, maana kwa toleo moja peke yake amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa. If you believe in Jesus Christ, wewe ndio unahesabiwa unayetakaswa. Na kama umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uko katika hiyo process ya kutakaswa, ya kufanyika sanctified. And therefore what happened is that that sacrifice that Jesus gave on the cross, hakuna nyingine inayo kuperfect. It is it. Only, it is that only sacrifice that is going to perfect you. God bless you so much for that. Now, stage number 2. Sasa stage number 1, ukishaingia inakupelekea stage number 2. Stage number 2 ni gani? The believer has been saved from the guilt and penalty of sin, and therefore that person is safe and entered into preservation, to be preserved. Praise the name of the living God. It is good to know that a believer or the believer, you and me who believe, and you that shall believe, when you shall believe, you have been saved from the guilt. After that believing, then you become saved. You are saved. You have been saved. We have been saved from the guilt and penalty of sin. Penalty of sin and guilt of sin ndiyo inawakula wanadamu hali ya kiroho, na ndiyo shetani anatumia kabisa kuwanasa watu na kuangamiza ili wasije wakaurithi wokovu ambao tayari umeshatolewa na Yesu.
Praise the name of the living God. Therefore, wokovu tuliotolewa sasa ni mtu aamini. Kuona kwamba umeshapatiana na Kristo msalabani, sasa ni mtu akiamini. Akiamini, then you have been saved from guilt and penalty of sin. Kuna guilt and penalty of sin. What is the penalty of sin? Romans 6:23. For the wages of sin is death. Praise the name of the Lord. The wages of sin is death. Now, if the wages of sin is death, what are we then supposed to do? Then get into salvation, believe in Jesus Christ, kwa sababu vile amekuja akamwaga damu yake msalabani, akasulubiwa, of course, akazikwa, akafufuka. He has dealt once and for all with sin and death amongst others. Praise the name of the living God. So death and sin, amesha deal nazo. Na kwa hivyo ukishamkubali ni kumaanisha ya kwamba sasa wages za dhambi haziko kwako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mshahara wa dhambi ambao ni mauti hauko kwako, hauwezi upata huo mshahara. Mshahara sasa unabadilishwa, unakuwa sasa ni mshahara wa kutoka mbinguni. Hallelujah. So we move from death to life. We have moved from death to life. This is now what salvation has done to us. Praise the name of the living God. Now, in John chapter 5, verse 24, John 5, Yohana 5 mstari wa 24. Biblia inasema Yesu akiongea pale alisema hivi, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka ama aliyenituma yuna uzima wa milele. Wala haingii hukumuni, mbali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Praise the name of the Lord. He has moved. Sikia vile Kiingereza inasema, but has passed from death unto life. Kwa hivyo kuna event, kuna change imefanyika kwa sababu ya mtu kumwamini Kristo Yesu. Kile kimetendeka ni nini? Amehama kutoka death, now he's gone in unto life. Praise the name of the Lord. Na ni Yesu Kristo amefanya hivyo. In Romans chapter 6 verse 13, the Bible talks about our righteousness ambayo tunafaa kuwa nayo, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, mbali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki, instrument of righteousness or instruments of righteousness, yes, unto God. In English, neither yield ye your members as instruments of unrighteousness unto sin, but yield yourselves unto God as those who are alive from the dead. Praise the name of the Lord. Tumetoka kwenye mauti, tumeingia uzimani. Death has no authority over our lives. No wonder Apostle Paul anatumiwa na Mungu kunena nasi katika 1 Corinthians chapter 15. Is it verse 56 or verse 57? Yeah? Saying or asking, Oh death, where is your sting? Where is it now? Seeing that Jesus Christ has already conquered and we have already believed, you have no authority over us. Where is your sting? Haipatikani. Mshahara wako wa mauti uko wapi? Mshahara wako mauti uko wapi? Haupo tena, umeshindwa. Praise the name of the Lord. Therefore, the believer has moved from death to life in stage number 2. Na stage number 3 tunaingia katika ile inaitwa the present tense. Present tense was the stage of being sanctified daily. This is being saved from the habit and dominion of sin. Na sasa hapa ndipo matendo inafanyiwa sasa kazi. Unakuwa sasa wa kubadilika na kufanyika mtu mwingine ambaye ni mtakatifu. Unaacha yale ambayo yalikuwa mabaya, mapotovu, yalikuwa yanakufanya uonekane, ukae mshaga, shagi, ukae utamaniki, upendeki, utakiki yoyote. Praise the name of the Lord. Yaani mpaka shetani akikuona hata karibu yeye akukatae kwa vile uko mbaya. But having now received Jesus Christ and now ukapokea ule wokovu wa ulio Yesu aliyokamilisha, sasa wewe ukaingia katika stage number 2 ya kwamba nimekuamini Yesu, nimeamini huo wokovu. Then you get into stage number 3, now is the present tense. This is everyday The present, you can say it is present continuous tense, ya kila wakati. Ni present tense, present continuous. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitu ambacho sasa ni cha kutenda kila wakati. Na hapa ndio tulikuwa tunaambiwa, ama watu wengine walikuwa wanabishana wakisema, sasa mnasemanga kuokoka, kuokoka nini? Kuokoka ni kila siku. Sio ile yenye mnasemanga ati sijui niliokoka, nimeokoka, nimeokoka, niliokoka, sijui jana juzi. Kuokoka ni kila siku. In some way they are correct. Ni vile tu hawakujua vile wanavyosema. Praise the name of the Lord. But hiyo number 3 haiwezi kuwepo unless there is stage number 1, stage number 2, mtu kuamini na kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, and then stage number 3 iwepo sasa, ambayo ni ya kila wakati, kila siku, kila saa, kila dakika. Praise the name of the living God. It is being saved from what? The habit and dominion of sin. Na baadhi ya hizi mbili, ya tatu na ya nne, hizi za mwisho, hebu tuzione katika Romans chapter 13 verse 11 through 14. Knowing the time, that now it is high time to awake out of sleep. For now is our salvation nearer than when we believed. Kiswahili. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kutoka tulipoanza kuamini. Kuna kuanza kuamini na kuna wokovu unaokuja. Hapo kuna mambo mawili. Kuna wokovu unaokuja na kuna wokovu tulioanza tulipoanza kuamini. Praise the name of the living God. U karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoanza kuamini, wokovu ukakuja. Hiyo ni stage number 2. Stage number 3 nayo ikaingia. And then stage number 4 iko hapo. And verse 12, the night is far spent, the day is at hand. Usiku umeendelea, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza ya kuzivaa, na kuzivaa silaha za nuru. Praise the name of the living God. In verse 12 inaelezea mambo mawili. This word therefore, let us therefore cast off the works of darkness and let us put on the armor of light. Inaashiria namna gani? Kwa sababu ya hiyo yenye nimeongea hapo juu, that the night is far spent, the day is at hand. Why we need to be alert about that? Because our salvation is nearer. The subject is about our salvation, how nearer it is. Seeing that ya kwamba wokovu wetu umekaribia sana, basi tunafaa kufanya nini? Na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Praise the name of the living God. Therefore, this latter brings in the former. Wenye wanaelewa Kiingereza nimesema hivi. Hii ya nyumaye inasababisha hiyo ya kwanza kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. This is what it says. It is clear in the Bible. Ya kwamba therefore casting off the works of darkness, let us put on the armor of light. Casting off the works of darkness and putting on the armor of light instead. Verse 13, walking honestly as in the day, walking honestly as in the day, ama kama ilivyohusika na mchana, kama ilivyohusika Kiswahili na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi na kwa ufisadi. And then verse 14, but put you, katika mambo ya matatu, badala yake umvalie Yesu. Baada ya kumvalia Yesu, sasa kumbe ndiyo unakuwa mtu ambaye umecast off the works of darkness, letting on the armor of light on you. Bwana Yesu asifiwe. And that one brings in the salvation number 4 ambayo tutaiona ya the future tense itatendeka. Praise the name of the living God. Ambayo tunaambiwa hapo katika verse 11, now our salvation is nearer. Kuna wokovu mwingine kumbe haujafika. Praise the name of the living God, ambao unakuja. Lakini sasa huu ambao tulio nao kumbe utasababisha ule ambao unakuja uwe effective kwa mtu. Haleluya. Maneno mengi nimetumia hapo hivi, lakini sasa wewe elewa ya kwamba wokovu unaokuja ambao haujakuja bado, kuna ule ambao unafaa kufanyia kazi sasa hivi, ili ya kwamba huo utakaokuja uqualify kuingia hapo.
Praise the name of the living God. Elewa hivyo. It is as simple as that. That is Romans 13:11 through 14. Praise the name of Jesus. Na tunaambiwa vile ambavyo tutakavyofanya sasa, kuwa stage number 3, vile ambavyo utakavyokuwa unafanya kila siku, kila wakati, kila wakati, leo, kesho, kesho kutwa, kazini, nyumbani, popote unaenda, uko hapo, biasharani, kwenye matatu, ndani ya basi, ndani ya gari, katika boda hiyo ukitembea, wadada, hey, haleluya! Kwa sababu boda imekuwa ndio mahali ambapo vijana wanatumia vibaya, kuwatumia vibaya wanawake. Shindwe hiyo roho katika jina la Yesu. Ukiwa kwenye boda, ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye keja, hiyo chumba chako cha ndani umejifungia, ukiwa ndani ya blanketi, sasa maisha utakaa namna gani ili ya kwamba upelekee wokovu wa nne ambao ni future ufanyike? Praise the name of the living God. Hiyo ni kumaanisha present continuous tense salvation stage number 3. Stage number 3, it's called the present continuous salvation or tense. Hallelujah. Ama stage ambayo ni ya kila wakati. We are being saved from the habit and dominion of sin. Dhambi haina uweza juu yetu. Hapa ndipo sasa unakalia dhambi. Lazima mpendwa ukalie dhambi. Lazima believer ukalie dhambi. Baada ya kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima stage number 3 uingie na ukalie dhambi. Na hapa sasa ndipo watu wengi huangukia, huondokea wokovu. Hata wengine wakijua, ama wengine na wengi sana bila kujua, kwa sababu they are not walking the talk. Praise the name of the Lord. Salvation stage number 3, present continuous tense is, or present continuous stage is a walking the talk stage. Praise the name of the living God. Lazima utembee vile ambavyo wokovu unahitaji. Amen. Yaani wakati huo sasa ndio unaondolewa kutoka dhambi, kuokolewa kutoka kwa dhambi fulani, unakuwa sasa wa kutenda kinyume cha hiyo dhambi. Kama ulikuwa unadanganya, sasa unaondoka katika kudanganya, unaingia katika ukweli, kuongea ukweli, kuongea ukweli. Kama ulikuwa unaiba, unawekea watu vitu vyao vizuri, wameweka vibaya, niache kuita kuiba. Sorry. Isiseme wewe ni mwizi. Ulikuwa unachukua vitu kuwawekea watu vizuri, sasa unaona kumbe nilikuwa ni wizi. Sasa unabadilisha, unaanza kuwa ukijizuia kutoguza vitu za wenyewe out of covetousness. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hapa sasa ndipo ile the standard ambayo Yesu Kristo ameweka in the New Testament of the law. The law was reinforced. Mungu akaitia nguvu, akaikaza, akakaza nati ili ya kwamba ikazike vizuri, akaongeza machungu, akaongeza mambo, akaongeza yani nini, akaongeza uzito ili ya kwamba watu wakae jinsi ambavyo wanampendeza Mungu. Walikuwa wameambiwa usiue, lakini walikuwa wanatamani wake za wenyewe, waume za wenyewe, walikuwa na wanadharau, walikuwa wanachukia watu. Sasa Yesu akakuja katika Agano Jipya akasema kuchukia mtu mwenzako ama your brother or sister is murdering. Praise the name of the Lord. Kuangalia mtu kwa macho ya kumtamani, lustful eye, kuangalia mtu si dhambi, lakini kwa macho ya kutamani ndiyo dhambi. Nikikuangalia usiseme ninakutamani na sijakutamani. Ukiniangalia sitasema unanitamani, lakini ndani yako kuna yule ambaye anachunguza. Sasa wakati huu wa the present continuous tense ndipo uchunguzi Mungu anachungulia vizuri na kupekua na kujua huyu ni nani, hiki ni kinini, alicho nacho, anafanya nini, anafanya nini, sababu sisi kwa macho yetu hatuna uwezo, hatutaweza kung'amua kilicho ndani. Yes, it is only the spirit of the man that is able to look into the spirit of that man. And the spirit of God is only the one that is able to, it's a matter of the spirits. The spirit, your own spirit, the spirit of God, and the spirit of the devil. Praise the name of the Lord. Lakini watu wengine na roho zao hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Nao pia wanachunguza zao ndani, lakini Mungu anaona ndani.
Sasa yeye ndiye anajua huyu sheria zangu nilizokaza amezikasua, ameziondokea. This is the stage where so many people will be left out, will be dropped out of the way, will be dropped, wataondolewa katika basi, wasifike katika hatua ama katika destination of the bus. Wamepita number 1, wamepita number 2, lakini number 3 wengi sana wanaanguka, wengi sana wanaondokea, wanaondoshwa. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo Yesu alisema in I think Matthew chapter 7 ya kwamba watakuja kwangu waseme, Bwana Bwana, si tulifanya miujiza katika jina lako? Yes, they did. Hata kataa. Yesu akasema yes, they did. Walifukuza mapepo, waliinua viwete wakatembea, walifanya miujiza. Hata walitengeneza, waliponya wagonjwa, but they are not in the list. This is the place now of confirming your name in the list. Praise the name of the Lord. Yani ya kuifanya hiyo jina ikuwe imeshikilia kabisa. 2 Corinthians 3 verse 18. Kwa haraka sana nikumalizie hapo. 3 verse 18, mstari ule wa mwisho. Hapa ndipo tunakuwa transformed. This stage, it is the place of being transformed to be full of the glory, or to have the same image from glory to glory, the same image as Christ. But we all, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord, are changed. And another word here translated ni kwamba are being transformed into the same image of Christ from glory to glory, even as by the Spirit of the Lord. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu kwa Bwana kama vile katika kioo, yeah, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo wa, of course, huo huo wa nani? Wa Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Katika mistari iko hapo juu inasema hivyo. Na tufanane na mfano huo huo toka utukufu hadi utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Neno kubwa hapa hivi ni kubadilishwa. Tunabadilishwa. We are being transformed. This is the stage where we are being transformed. Na ukubali transformation ikifanyika, wakati mwingine utahisi uchungu. Ni kama vile ile tawi linatolewa zile buds ambazo ni mbaya, zile vitu ambavyo mimea imekuwa kuwa huku na vitu mbaya na manondo, ikitolewa inabaki na kadonda. Kama ingeongea ingekuwa inasema nasikia uchungu, ni chungu. By the way, hata tumaji huwa tunatoka. It is painful. Sometimes for transformation to take place, it is painful. Praise the name of the Lord. It is painful. But now, for you, a believer, in Titus chapter 3 verse 8, nikimalizia niseme hivi. Titus chapter 3 and verse 8. Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, Tito, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa mwanadamu. Wakumbuke kudumu katika matendo mema. Kumbuka hiyo, ukumbuke. Kumbuka kudumu katika matendo mema. Udumu katika matendo mema na uwe unakumbuka kila wakati kudumu katika matendo mema. God bless you so much. So, ya neno ya mwisho ni future tense. Of course, we shall be glorified. Wengine nimesikia wakisema kuhusu hii hata mitandaoni, wakisema sasa mnasema mmeokoka, wokovu bado hujafanyika. Mugaga ni mwaono ni konoka tukahonoka. It is true, yes, lakini tushaokoka. Stage number 1, 2, 3. Na stage number 4 ndio sasa mtu anaongelea because kwa kutokuwa na ufahamu. Yeah, lacking knowledge of this. Nimpe masomo kidogo. Future tense of salvation is that we shall be glorified as Christ is glorified. 1 John 3 verse 2 and 3. Na Romans 5 verse 9. 1 Peter chapter 1 verse 5. Romans chapter 5 verse 9. Romans 5 verse 9. 1 Peter 1 verse 5. Na sasa 1 Peter chapter 1 verse 5 inaongea kuhusu wokovu utakaokuja ambao uko mbele yetu. That salvation shall come, ambao uko mbele yetu. Nanyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Uko tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Na ni very soon. It is very soon ufunuliwe.
Sijui utakuwa namna gani. Utakuwa umeshamaliza hizi hatua stages zingine tatu ama mbili, hizi za number 2, number 3, kwa sababu mwenye amefika stage number 3 akapita stage number 4, that is automatic. It is what we call as being taken off, kuondolewa hapa ulimwenguni in rapture, kunyakuliwa. Je, wewe utanyakuliwa? Swali ni hilo, utanyakuliwa? Kanisa likiondolewa hapa kwenye sura ya ulimwengu, wakati ghadhabu ya Mungu inakuja, the wrath of God is coming. Jesus said also about that salvation, and he said, yule atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho, Mark chapter 13 verse 13 na Matthew chapter 24 verse 13, akasema namna gani? Yule atakayevumilia mpaka dakika ya mwisho ataokoka. Will you be saved? Vumilia mpaka dakika ya mwisho, kaa katika wokovu, vumilia machungu. The persecutions ambazo ziko ni za wewe uvumilie, ni wewe unajaribiwa, ni wewe unathibitishwa. Je, utathibitika ama utakubali kuanguka na mwanguko? Utaanguka nayo? Je, utaanguka nayo ama utathibitika? Thibitika mpendwa, katika jina la Yesu, ili ya kwamba Yesu Kristo akija in this future salvation that is coming, atakuchukua twende nyumbani. Bwana akubariki sana. Naomba nikuombee katika jina la Yesu upate kuokoka kama hujaokoka, na kama umeokoka ukae katika wokovu katika jina la Yesu. Father, in Jesus name, I'm praying for my viewer. Mkumbuke Bwana, mpe my Father ufunuo wa vile ambavyo ungetaka awe na vile ambavyo ungetamani akae katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye hajaokoka, naomba Bwana mshawishi katika wokovu. Na sasa sababu umeshawishika, nataka urudie hili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kuanzia leo nimekuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakufuata na nitakutii mpaka mwisho wa dahari. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. God bless you. Umeokoka, kaa kwa Yesu. Na ugonjwa, pokea uponyaji wa Kristo. In Jesus name. Shalom. May the peace of God reign upon you. Hiyo kesi inakusumbua, iache kukusumbua sasa, sababu Mungu ameingilia kati. Pata suluhisho. In Jesus name. God bless you. Shalom. See you next time.